Mwenyezi Mungu juu ya ulinzi wa uhai wa watu wake aliowaumba hapa duniani. Yaani ukiwa unasimama kwa niaba ya dhehebu lako, unabeba jukumu la kwanza kuthamini kazi ya uhai ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika kila roho ya mtu. Kwa hivi kumhakikishia mwanadamu kwamba Mungu yupo, lazima pia tuzingatie taratibu za kidunia, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa kutumia binadamu ili kuendeleza kazi zake. Na sisi tukubali kwamba tumeteuliwa tu kwa sababu Mungu anatuhitaji, sio kwamba tuna nguvu za Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayetutumia. Na hivi kukubali kutumia nguvu za wataalamu na maarifa ya wataalamu ni kukubali pia maagizo ya Mwenyezi Mungu ya kulinda uhai wa watu wengine. Ndio maana katika amri zake 10 kuna amri ile inasema usiue. Unaweza ukawa sababu ya kifo cha mwenzako kwa kutokumwambia kuna korona, usinywe maji haya. Kwa mfano sasa hivi tuna tatizo la maji Dar es Salaam, si ndio? Mwambie usinywe haya. Mimi sijui mengine. Ni afadhali mwambie jamani, naomba mnisaidie chupa ya maji, huyu mtoto anywe maji haya chupa, haya mengine ni machafu, atapata ugonjwa labda wa pindupindu na kadhalika. Kwa hivi tukubali kwamba sisi tuna jukumu kubwa, pamoja na jukumu letu la kumuunganisha mtu na Mungu, kumsaidia mtu kuwa mtakatifu na kujiandaa kwenda kuishi milele kule mbinguni ahera, lakini tujue kabisa kwamba hapa duniani pia tunapaswa kupafanya mahali salama kwa uhai wa kila mtu. Kwa hiyo uhai wa mtu wa kiroho na kimwili unakutegemea wewe ulioko hapa leo. Na sasa tukubali nchi yetu. Juzi walifanya utafiti na nchi yetu ikiwa imehusisha, inaitwa Afrobarometer. Unaweza mka Google Afrobarometer. Kwa wale ambao lugha hiyo mnaipata kidogo, Afrobarometer inauliza ni watu gani wanaoaminika zaidi? Ni watu gani wanaoaminika zaidi na watu? 43% ya waliohojiwa walisema wanaoaminiwa zaidi kwa 43% ni viongozi wa dini. 38% ni jeshi la wananchi. Wengine usiniambie wameshika namba ngapi mpaka huko chini, lakini jua kwamba watu wamesema tunaamini viongozi wa dini zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, na waliosema sina imani kabisa na kiongozi wa dini ni 12%. Na sisi tumeongoza kwa kuwa na asilimia ndogo sana. Jeshi 21%, yani hawaaminiki kwa 21%. Sisi hatuaminiki kwa 12% tu. Sababu na sisi sio wakamilifu. Si viongozi jamani wa dini ni binadamu. Kuna watu hawatuamini, wakati mwingine labda tunachanganya siasa na dini, au tunaambiwa tuwe wakarimu, hatuko wakarimu, tuwe na huruma, hatuna huruma. Wakati mwingine tunakuwa wakali mno kwa watoto kwenye mafundisho, wakiulizwa sema huyu imamu, huyu katekista, huyu padri mkali sana, ananifinya nisipojibu maswali vizuri. Kwa hiyo mtoto atasema mimi simwamini huyu, mimi napenda yule asiyenifinya. Kwa hivi kuaminika kwa 43%, kuongoza kwa kuaminika kwa viongozi wa dini. Hata wafadhili hawa wanaotupa fedha wamesema, jamani, hawa watu tuwatumie, tufanye nao kazi, tulete afya njema kwa binadamu wote duniani. Sasa hivi dunia inaingiliana sana. Dunia inaingiliana sana ndugu zangu. Kwa mfano nimetoka Temeke, Mbagala ni mkusanyiko wa watu wa kiwango cha kawaida cha uchumi kutoka Tanzania nzima. Wako wapi? Mbagala. Na ni watu wengi kweli kweli. Yaani Mbagala kama eneo lote, iwe rangi tatu na nini, ukanda huo wote kwenda siku hizi mpaka Mkuranga. Ni watu wa kawaida ambao lazima kila siku asubuhi watoke wakatafute wale.
Wanakuja Kariakoo, wanakutana na watu wa Zambia, wanakutana na watu wa Kongo, wanakutana na watu wa Malawi, wanakutana na watu wa Komoro, wanakutana na watu wa Zanzibar hapa Kariakoo. Wanakutana na watu wa Dubai, wanakutana na watu wa Ujerumani, Marekani, wanaleta bidhaa zao pale. Hao ni watu wa wapi? Wa Mbagala. Wao Mjerumani na mtu wa Mbagala atakutana, anaponunua hiyo TV, huyu wa Mbagala analinunua, analibeba ile box, wameongea. Na ugonjwa huu kama atakavyotueleza dokta hapa, ni magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa kupumua kama ile COVID na nyingine kwa kugusa. Nitaelezwa vizuri, sio mtaalamu kwa hilo. Kwa hivi viongozi wa dini, serikali yetu na vyombo vikubwa vinavyohangaika na ustawi wa binadamu popote, wameona wafanye kazi na viongozi wa dini, kwa sababu nyinyi pia mko na watu kule chini. Nyinyi ndio mnazijua familia zetu vizuri huko chini. Nyinyi ndio mko na watu mtaani. Nyinyi ndio mtakutana na watu watakuja kutafuta ushauri. Nyinyi ndio mna uwezo wa kukemea. Nyinyi ndio hamwezi kuomba ruhusa ili kuitisha kikao juu Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Ikifika Ijumaa unao tu msikitini, au sio shehe? Wapo. Unamaliza kuhubiri kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu kutoka kwenye Qur'ani, unaanza kutoa na mawaidha, si ndio? Na kwenye mawaidha ndio tunasema jamani, yale mawaidha mengine ambayo pale naruhusiwa tusiingilie ile sehemu ya ibada, yawe ni mawaidha ya kuelekeza watu mambo yanayowasaidia kujikinga dhidi ya magonjwa ambayo serikali yetu imesema haya sasa tunayapiga vita. Na sisi tusio wataalamu kwenye haya, kwa sababu kuna hatari pia sisi wenyewe tukawa na tafsiri zetu. Tujiulize na tujifahamishe, wizara yetu inasema nini juu ya Ebola, wizara yetu inasema nini juu ya COVID-19. Kama sasa hivi ambavyo tumeambiwa huyu ni daktari wetu Erasto, anahusika na magonjwa yanayolipuka, yanayoibuka wakati wote. Likiibuka swala, na nashukuru nimechukua namba yake. Yaani ukiona kuna kitu hakieleweki, watu wanaumwa tumbo mtaa mzima, pigie simu huyu hapa. Serikali imemweka. Unaona serikali yetu ilivyo vizuri eh? Ni daktari amesomea udaktari miaka 5 na mengineo zaidi, na kawekwa pale atupe tahadhari, atupe elimu. Nakumbuka daktari, siku ile kuliibuka kitu fulani kule Lindi. Kulikuwa na sikukuu yetu moja hapo, tukaambiwa kule Lindi kumeibuka ugonjwa wa ajabu. Ilitumwa timu kwenda kuangalia, wapo watu wametayarishwa. Na Tanzania ina madaktari wengi wamepangwa vizuri. Swala tatizo kubwa, nani aliye na taarifa kutoka kuliko na tatizo? Kiongozi wa dini una taarifa hata huenda kuliko mwenyekiti wa nyumba kumi, kwa sababu wao wanakutana na watu wanapo, kwa nini leo fulani hajaja kuswali? Kwa nini fulani hajaja kusali? Kwa nini watoto fulani hawajaja kwenye mafundisho ya madrasa au mafundisho ya katekisimu? Baba yao na mama yao wanaumwa nini? Wamevamiwa tu na mafua yasiyoeleweka. Alafu nasikia hiyo hadithi moja, baadaye nasikia na familia nyingine, baadaye na familia, hapa ngoja nimpigie mganga akaangalia ile eneo lina nini, na utakuta kuna kakituo ka afya, kuna dispenser. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu wa dini, mawazo haya mnayoyapewa na viongozi wetu wa utaalamu wa Wizara ya Afya tuyafanyie kazi. Wanasema taifa imara ni taifa lenye watu wenye afya nzuri. Taifa imara ni taifa lenye watu wenye afya nzuri. Na afya nzuri ni kushikamana kwa pamoja. Wazazi, watu wazima, vijana wazingatie yale ambayo watu wa Wizara ya Afya wanatuelekeza juu ya afya nzuri. Na sasa tunapokuwa tunayakabili haya magonjwa makubwa COVID-19, tunaendelea kuhimizwa kuchanja. Zilikuwepo nadharia nyingi, nyingine zikaingiza na dini humo, nyingine jamani, hawa hawawezi kutudanganya, pamoja kwamba na wenyewe madaktari wengine walikuwa wanakataa kuchanja pia. Unajua kija kwa mambo ya imani ni kitu cha ajabu, mpaka na sayansi inawekwa pembeni. Na wengine wanasema Mungu anatosha. Utakufa na atakwambia wewe, si nilikwambia umsikilize daktari, hukumsikiliza. Utadaiwa pale. Chanjo ni muhimu sana ndugu zangu. Sasa kama sisi ambayo tumezeeka hivi, kwa naogopa Wewe chanja tu, kifa kwa sababu ya chanjo ufe tu. Mimi nilikuwa nawaambia wale wadogo wadogo, labda yani nyinyi naweza nikasamea, si wakemei sana. Lakini wazee, mimi wazazi wangu niliwaburuza kama ng'ombe, peka chanja kama tunavyochanjaga, sisi tunatoka makambi ya kuchunga ng'ombe. Buruza kwa nguvu, peleka chanja. Nadhani bibi yangu pale ameshachanja chanjo ya COVID-19. Jamani, chanjo dhidi ya COVID-19 ni muhimu. Sasa ni chanjo ipi? Hapo ndio unahitaji kuelekezwa vizuri. Labda hii kwa mtu mwenye changamoto hii, hii mwenye changamoto hii. Hayo ndio maswali mazuri ya kuelekezwa na wataalamu. Lakini chanjo ni muhimu sana. Hapo tulishazoea chanjo, tumepata chanjo nyingi jamani. Wazee wa zamani, si mnafahamu zamani kulikuwa sio na mandui, sio kulikuwa na nini. Chanjo ziliondoa yale magonjwa yote. Sasa Ebola tumeambiwa haina chanjo. Ebola tumeambiwa haina chanjo. Na ndio huyu padri aliyekuwa amevaa kanzu nyeusi, hebu simama pale. Na yeye ni Mnyamwezi, nilitokea bahati mbaya mimi ni Mnyamwezi. Anaitwa Padri Chobo. Yeye ni daktari kabisa, amesomea baada ya upadi alienda kusomea daktari, udaktari. Na amefanya mazoezi yake na sasa hivi anasoma hapa utaalamu ubobezi wa awamu ya pili hapa Muhimbili. Ni daktari kabisa. Amesoma hiyo miaka 5 ya udaktari. Ni padri na ni daktari. Kwa hiyo wakati anapoongea wakisema ni mtaalamu wa Biblia, maandiko ya watakatifu, mtaalamu wa ibada, lakini hapo hapo ni mtaalamu wa nini? Wa afya. Ameisomea. Mimi sijasomea kwa kweli mambo ya afya, na wasikilizaga wao. Sasa kama wananidanganya mimi nyota huko, mimi huko wataenda kujibu. Lakini mimi na samahani baba, naomba ukate. Na uzuri huyo ni daktari, huyu ni daktari, na wengine walioko watakaosaidiana nao ni madaktari. Naomba sana mwasikilize. Tunashukuru Mungu, milipuko ya Ebola pamoja na kwamba hata uwajuzi umetuathiri kwa sababu tulifiwa na daktari Mtanzania mwenzetu alikuwa anasoma kule Uganda. Tumeathirika, si ndio? Ni Mtanzania amepotea yule. Roho moja ina thamani kuliko kitu kingine chochote duniani. Hakuna roho ambayo unaweza ukaithamanisha kwa fedha. Kwa hiyo tusiseme ugonjwa uko mbali. Wewe utajikuta kwa shughuli za kiuchumi uko na dereva hapa wa kutoka Uganda, wa kutoka Kongo, unapakia mizigo au unamhudumia pale TRA au nini. Yaani tusiseme kwamba Uganda iko mbali. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo sisi viongozi wa dini tunapopata fursa ya kupewa mafunzo haya tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maarifa haya yanatusaidia kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu na binadamu wengine wote. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa sala zenu viongozi wetu wa dini. Mwenyezi Mungu anatusaidia kudhibiti haya mambo. Sasa hivi tuna hofu kubwa na haya magonjwa, pamoja na kwamba tahadhari kubwa lazima tuendelee kuchukua, lakini tunaomba pia tuendelee kusali ili Mungu aepushe haya, lakini kwa mipango yake yakitokea tuwe pamoja kuyadhibiti. Elimu na maarifa ni power, wanasema knowledge is power, sio taarifa. Knowledge, ujuzi na uelewa wa mambo ni utajiri. Na dunia leo anasema utajiri uko kwa wale wanaoelewa na wanaokuwa na maarifa mbalimbali. Sio swala la kuwa na ng'ombe wengi, ni maarifa. Unaweza kuwa na ng'ombe wengi ukawa maskini. Unakuwa na ng'ombe wengi, njaa inakuja, mvua inakosekana, wanakufa wote. Lakini kwa mtu mwenye maarifa atawauza, atapata hela, ataenda kununua hisa, atamiliki benki, atamiliki kiwanda. Maarifa ni utajiri. Wapendwa, niwakaribishe kwa niaba ya viongozi wenzangu, makatibu wakuu wa BAKWATA, CCT na CDA juu ya umuhimu wa mafunzo haya. Nyinyi ni wawakilishi wa watu wengi, ni wawakilishi wa wachache. Hatungeweza kuwaita wote kulingana na tulichoweza kupata kama maombi ya fedha, lakini viongozi wetu wakuu walipoanzisha hili shirika la mshikamano wa hizi taasisi kubwa katika mambo ya afya tu, inaitwa Tanzania Interfaith Partnership, yenyewe inashughulika na afya tu, na juzi juzi ndio tukaingiza na watoto, usalama na ustawi wa watoto. Hii inashughulika.
Na hiyo tu, japo ipo mishikamano mingine tunahusika na mambo ya haki na amani na maendeleo na uchumi, na yenyewe iko hapo tunayo. Ipo nyingine inahusika na maridhiano, tukikosana tukutane tupatanishe watu, na wenyewe wako huko tena wana kikao Dodoma wiki ijayo. Kwa hiyo sisi viongozi wa dini tumejigawa hivyo, lakini daima msikilizeni katibu wenu mkuu, imamu msikilize katibu mkuu, shehe msikilize katibu mkuu, amepewa maagizo gani na viongozi wetu jinsi ya kushikamana na sisi. Na katika haya ambapo tumeshirikiana siku zote, ndugu zangu, Tanzania imeonyesha kuwa mfano wa dini zilizoshikamana kuisaidia serikali yao. Ndio maana hata sasa hivi kukitokea kitu, viongozi wa dini, mbona mtusemei? Kwani sisi ni chama? Hali ngumu ya maisha, viongozi wa dini mbona msemi? Jamani, sisi tunakaa Kariakoo kupanga bei. Lakini kwa nini? Kwa sababu watu wana imani na sisi na wanadhani hapo kuna kitu cha kweli. Lakini lazima tufahamishwe na wachumi. Tukishapewa maarifa na wachumi, ndio tunawaendea viongozi wetu wa serikali. Jamani, watu wamepigika huko mtaani, hali ni ngumu, chakula kimepanda bei sana, fanyeni utaratibu. Hayo tutasema baada ya kuelezwa na wataalamu. Haya ya afya tutayaongea baada ya kuelekezwa na wataalamu. Kiongozi wa dini, unapotaka kutoa hata katika msikiti wako, baba pale imamu au paroko, mwite mtaalamu, mwambie hebu niambie juu ya hiki. Na wewe mtu wa serikalini, idara inayohusika, hebu niambie. Umesikiliza mtaalamu huyu, ukamsikiliza na huyu wa serikali, baadaye ndio unaunda sasa msimamo wako. Usiseme kitu kama hakiko kwenye uwanja wako bila kujielimisha kwanza. Leo tuko kwa ajili ya kujielimisha juu ya afya, hasa kuhusu Ebola, namna ya kupigana nayo na kuimaliza na kuifanya isiingie nchini mwetu, na vile vile kuendelea kukomesha na kutokomeza uviko 19. Nawakaribisha sana, jisikieni nyumbani. Leo tuko na Temeke, nadhani kesho tutakuwa na Kigamboni. Basi tuendelea na sehemu mbalimbali. Dar es Salaam ina mkusanyiko wa watu wengi sana, na Kigamboni wanahamia watu sasa hivi wanaotoka sijui wapi kule wale, wanahamia watu wengi, lakini Mbagala bado ni mkusanyiko wa Tanzania wote. Ukitaka kuwapata Watanzania wote, nenda Temeke na Ilala, wako wa kutosha. Na Kigamboni sasa. Sasa lazima tupahakikishe maeneo haya ambayo watu wote wanakimbilia na wanakuja kutembelewa na ndugu zao kutoka mikoani, pako salama. Tuwahakikishie ndugu zetu wanaotoka mikoani kuja kutembelea ndugu zao huku na Kigamboni, Temeke na huko Ilala, tuwahakikishie kwamba Dar es Salaam pako salama. Tuambie njoni, hapa ni bandari ya amani, ndio maana ya Dar es Salaam. Karibuni sana, na omba kusema kwamba mafunzo yetu Mheshimiwa Dokta yamezinduliwa rasmi, na tunashukuru sana ukarimu wenu na utayari wenu kama viongozi wa serikali na kama wataalamu kutoka serikalini mnapokuja kuwapa maarifa na ubobezi katika masuala ambayo yanasaidia afya ya jamii viongozi wetu wa dini. Na mnapohitaji kufanya jambo lolote, sisi makatibu wakuu tuko tayari kuwakusanyia watu wakati wowote. Tumeungana vizuri sana makatibu wakuu chini ya maagizo ya viongozi wetu wakubwa, mufti na maaskofu, tuko tumeshikamana vizuri. Kwa hiyo unapokuwa na shida, unapitia mlango wa BAKWATA, mlango wa CCT, mlango wa TEC, mlango wa CDA, tuko tayari. Tutumieni tuweze kufanya Watanzania wawe na afya njema. Baada ya kusema hayo, nasema mafunzo yetu yamezinduliwa rasmi. Karibuni sana.